Kwanza
Wewe najua utaanza na Henock Inonga Baka, mdogo wako wa nguvu kabisa.
voilà. Lelo luyo mtu ya nanili leo jinsi ameingia.
Chapa chapa chapa.
Ndio, hivyo ndivyo ambavyo Henock Inonga Baka alikuwa akinogesha leo hii. Vitu za Kikongo hizo. Vitu hii ni staili ya wapi haswa MC Petit?
Hii style ilitungwa na mtu mmoja pale Kongo anaitwa Felix Wazekwa mwaka 2015 alitoa wimbo yake inaitwa Fimbu. Fimbu ni mjeredi. Fimbo kuchapa, na ilikuwa ni wimbo ya hamasa kuhamasisha football ya Kongo. Sasa hii style wachezaji wa Kongo wanaitumia wengi sana. Na mtu anaifanya kizuri sana ni Henock Inonga Baka Varane, kama jinsi ambao anafanya kizuri akiwa uwanjani.
Vile ndivyo ambavyo inafanywa kwa uzuri kabisa.
Ndio vile, ndio inachezwa vile. Ndio inachezwa vile.
Na ndio staili mama ya Kongo kule.
Una relax. Unaweka alafu then obinaka.
Fimbo.
Obinaka. Bana Simba nyonso balingaka ndenge Inonga abinaka fimbu.
Naam. Leo hii tumeshuhudia dakika 90 pale. Burudani ameizungumzia uzuri kabisa hapa Bwana Isa Azam. Mimi nataka utueleze ndani ya dakika 90 zile ni nyota wapi haswa ambao leo hii unaenda kulala usingizi wako mwanana kabisa ukiwa hauna deni nao.
Kwanza niseme kitu moya, ukitaka kujua hii ni siku ya leo ilikuwa ni mkubwa na kila mtu aliheshimu na watu wote walipa kipaumbele, ni kuanzia hata wewe mwenyewe journalist.
Ndio?
Wewe mwenyewe journalist olati bien bila mba ya respect, umevaa kizuri, umevaa nguo ya heshima. Nilikuona tarehe 6 jinsi ulivala.
Ndio.
Ulivala tu simple. Tarehe 6 Matanga alivala simple, alivala t-shirt, lakini leo alati bien. Kama inakukamata mwanamke kipaimara.
Muke fulani.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Sio kwamba we una nguo mengi ulitaka kujionyesha, ni kwa sababu ya heshima wa Simba.
Bwana MC Petit ndio hivyo ambavyo ananogesha, nakwambia leo kila mtu amewaka, ni kutokana na kwamba ilikuwa ni sikukuu ya wanasimba.
Ukitoa Pasaka, Christmas na Idi yote mbili, sijui tatu, sikukuu inafuata kwa kubwa ni Simba Day.
Masiara bwana MC Petit.
Ingine ipi? Pasaka, Christmas, Idi, sikukuu iko nafuata ni Simba Day. Ni siku ambayo inakutanisha batu nyoso, jinsi umeona saa 7 tu dakika 49 uwanja yote imejaa. Huku nje watu wamejaa, kwenye baa zote mtaani watu wamejaa, gesti wote watu wamejaa. Hamna mtu leo aliingia gesti ambayo haina television. Hata anaingia gesti na television aweze kuona kitu yote. Hata waliofungiwa leo walikuwa wanafuatilia. Ndio maana walikuwa wanatusaidia kutoa update.
Waliofungiwa kina nani hao?
Wanajuana.
Nimepigiwa simu Ukonga Segerea, wametia TV pale kwa heshima ya Simba. Leo ni sikukuu. Kawaida sikukuu magereza yote huwa wafungwa wanaitwa, wanaangalia habari, aidha rais anaongea.
Television.
Sasa leo ilikuwa wanaangalia Simba. Wenzetu walikuwa na shughuli yao, lakini sio siku ambayo sio official, serikali haitambui.
Haitambui.
Kwa hiyo Simba Day na nane nane ni mapacha, ni official.
Mapacha.
Kwa hiyo leo serikali ilikuwa inaangalia Simba. Tulikuwa na ugeni hapa wazungu, Musa Hassan Zungu Nyama, naibu spika wa bunge, lakini tulikuwa na Shaka Abdul Shaka. Kwa hiyo walikuwa watu wakubwa sana hapa, wakubwa sana.
Katibu mwenezi ya chama ya
Sisi
Ndio.
ukiwa kwenye mwenye football alikuwepo Alexander Song, mmoja kati ya kiungo bora kutokea hapa Afrika.
mama.
Arsenal ulikuwa unaona zile pasi wake anapiga, Van Persie anafunga bila hata kuangalia. Akakamata na Barcelona, alikuwa amekala pale juu.
Alex Song.
Alitweet kwenye tweet yake akasema kwamba huyu Nelson Okwa anamkumbusha enzi wake.
Ndio. Ndio. Bwana MC Petit anatuacha bwana hapa. MC Petit anatuacha bwana hapa.
Song anakwambia Okwa anamkumbusha kiwango yake, na hata yeye akufikia, na anashangaa imekwaje anacheza Tanzania.
Ndio. Ndio.
Ila
Kwa huyu huyu tunayemshuhudia kunako dimba la Benjamin Mkapa.
huyo uliomwona leo dakika kama 20 na kitu.
Ndio.
Salomon Kalou alikuwa pale, mchezaji bora kabisa Cote d'Ivoire, mchezaji bora Chelsea.
Ndio.
Anakuambia hivi matukio yote amekutana ya ma event mkubwa sana wa hizi mtu mkubwa Ulaya. Hata wao Chelsea hajaifanya kama Simba jinsi wamefanya. Akauliza hii ni kila wiki.
Salomon Kalou akaambiwa hii kwa mwaka mara hii mara moja. Na taarifa ambayo niko nayo nimepokea kutoka kwa mwenyekiti ya wenye nyumba Tanzania,
Ndio.
na ambayo ikawa iko confirmed na mwenyekiti ya wapangaji yote Tanzania, amesema wenye nyumba wote, wenye nyumba zaidi ya 1000 leo wamesamehe kodi kwa wapangaji wao kwa sababu ya hii kitu Simba Day imefanya madeni waone kama wamelipwa kodi.
Ndio. Wamesamehewa madeni kutokana na hii balaa walilofanya Simba leo hii.
Simba Day imetakasa. Leo hata unao mke umeoa, hata usipolala naye
Ndio. Ndio.
usikii usumbufu. Simba Day inakupa, inakata amu yote, inamaliza utamu yote. Pale Master Langa ni zaidi ya tendo ya ndoa. Show wa leo.
Hata
Kwa Simba hii tunaiona leo hii.
ndio maana tuko hapa tutaka tuwalipe Simba.
Tunataka tumezulumiana.
Tumewazulumu pesa ndogo. Unaingia kwa Simba kwa shilingi 5,000, 30,000, 20,000, 200,000. Tumewazulumu Simba. Ukatoa 200,000, 200,000. Simba tumewadhulumu. Tumekaa hapa tulipe lao.
Mohamed Ouattara
Ndio.
Ai!
Beki Bisho, nishakutana naye.
Beki Bisho.
Beki Bisho, beki anachia atoki jasho.
Beki ustazi.
Kipindi ya kwanza imeisha, ameingia nanili bathroom, ameenda kuoga.
Kiko kipindi cha kwanza kimeisha tu. Ina maana
Na aingi bila kupuliza perfume. Sasa yo beki.
kwa Ouattara huyu tunaenda kumshuhudia Van Dijk mwingine ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Unaenda kumuona Van Dijk mwingine yuko Tanzania. Hata Van Dijk mwenyewe anamjua Ouattara yeye zana.
Bana.
Virgil van Dijk ayebi mood Ouattara ni mtu gani?
Ndio.
Siku anaondoka kwao pale walikuwa wanaimba Ota! Ouattara! Ota!
Ndio.
Ouattara! Ila kuna wenzetu wachezaji wao walikuwa wanaagwa, wanapewa kesi ya ubakaji, walikuwa wanapewa kesi ya kutoa kambini,
Ya disco.
Ndio.
walienda huko Udobe. Ila sisi tunachukua wachezaji wa juu class. Umeona jinsi wachezaji kwa kasi, kasi ya juu. Kuanzia football inaanza mpaka tunamaliza ni kasi, mbio.
Bana
Kila mtu anaona mechi imetumia dakika 20, ni 90 zimeisha.
Timu.
Kweli? 90.
MC Petit anaona kama zilikuwa ni 20 hivi.
Kama 10.
Muda ulikuwa hautoshi.
Ile kasi na ile utamu.
Mimi na Yanga nataka leo kesho.
Ndio.
Asubuhi mapema Yanga waje. Asubuhi.
Kwa sababu wenzetu muda kama huu siku hiyo mwenye interview alikuwa anaongea anasema, oh, timu tuipe muda bado hawajaungana. Mara kocha yeye anasema kwamba tumepata muda kidogo ya kambi. Sasa we kocha, muda kidogo unataka upewe muda gani? Kocha ya Yanga hajashinda mechi ya kimataifa tangu amekuwa ya Yanga. Na sio tu tangu amekuwa ya Yanga, tangu ameondoka timu aliyotoka hakuwa kuwa ameshinda. Mechi ya mwisho anafukuzwa Nabi, ilikuwa ni mechi dhidi ya Simba. Velisa Simba akiwa na Elmere. Tukadraw nao mwenye nyumbani. Na alikuwa anataka kupigwa mechi mfululizo, wakafukuza wenzetu wakakamata. Amekuwa ya Yanga mechi wa kimataifa wote alifungwa. Zanaco alimupiga, Liva alimupiga nje ndani. Aya, Viper huyo amefanya kitu gani? Alimupiga. Sasa
Bwana MC Petit, tumezungumza mengi. Mimi nataka tumalize namna hii. Tumemshuhudia Dejan Djokovic. Wazungu wapo pale.
Wa kutosha. Sasa fikiria mchezaji amecheza hata masaa 24 Tanzania hajafikisha. Masaa 24 Tanzania hajafikisha, ametokea Serbia mbali.
Ndio.
Hiyo ni Europe, Ulaya. Yule ni mtoto wa nje ya ndoa ya Nemanja Vidic.
Mtoto?
Wa nje ya ndoa ya Nemanja Vidic. Yuko anacheza Simba. Yaani anatumwa, nenda kwa ba mdogo mpelekee zawadi.
Bwana, ndio
Ba mdogo wake wakina Branislav Ivanovic.
Ndio.
Baba zake wadogo.
Bana.
Luka Modric.
Tarehe 13.
Tarehe 13.
13.
Tuseme inshallah tarehe 13.
Tarehe 13 tunapeleka msiba.
Tarehe 13?
Tunapeleka msiba.
Tarehe 13 wana Simba wanapeleka msiba. Wapi huko? Ni kusubiri na kuona hapa hapa kupitia Ayoma TV. Shukrani sana.